Baada ya kuzika ametufundisha nini Mtume sallam? Baada ya kuzika umefikia ule maiti tayari mshamaliza. Pia kuna mafunzo hapa Mtume sallam ametufundisha ad-du'a lahu bil maghfirati wat-tathbiti 'inda as-su'al, kumuombea maghfira yule maiti na Allah amjalie awe imara katika kujibu yale maswali yataulizwa na malaika kaburini. لما رواه أبو داود وغيره عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه. Kwa hivyo hii hadithi yatueleza wazi hivi ndio alivyokuwa Mtume sallam anapomaliza kuzika yule maiti husimama pale. Faqala, akasema kuambia masahaba, istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Muombeni istighfar ndugu yenu na mumuombee thabat, Allah amjalie awe imara katika yale maswali yataulizwa. Kwani sasa hivi mkiondoka ataulizwa huyu maswali haya. Jamani, hapa kuna dua hapa ya pamoja imetajwa, kila mmoja aambiwe istaghfiru, amri, kila mmoja amombe istighfar. Na pia kuna jambo lingine la bid'a ambalo limekuja, haya jamani, tuelekee qibla. Watu waambizana waelekezane qibla. Hii pia ni katika bid'a. Tuelekeeni qibla jamani, watu wote waelekea qibla. Haya, kila mmoja aombe kivyake. Na watu wa kwetu wepeleka kokote watakwenda tu. Waambie tuelekee qibla, bila qibla. Tuombe dua pamoja, amen. Fanya utakavyo, wapeleke hivi, wapeleke hivi, wapeleke utakavyo, kama unyoa kwenye upepo. Hatuulizi limo amo, yalla mashi yalla. Aham shay tushamzika sisi. Mvipi hii ya maiti vipi ya kuelekea kibla, hatuelekeni. Hii ya huyu je, hii ya dua pamoja itikia. Yani hujui wewe ipi sawa ipi si sawa. Maa nas bas ya nas, twendeni tu yamini yamini, yasari yasari. Muislamu usiwe hivyo. Elekeni qibla, bid'a. Hivyo hivyo ulivyoelekea kule ulikoelekea wewe, basi kule ulikoelekea wewe omba dua. Ikiwa ilikunasibu kuwa ilitokea kuwa uelekea qibla, basi bakia hivyo hivyo. Ikiwa umeelekea kinyume na qibla, bakia hivyo hivyo. Kila mmoja muombe istighfar na amombe Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu, muombe hiyo dua.
Wanazuoni wakapendekeza tusome alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, tusome qul huwallahu, qul huwallahu falaq, qul huwallahu nas, tusome Qur'ani na tuombe dua ya maghfira, tuombe maghfira, tuombe Mwenyezi Mungu azijalie kaburi zao radhatu min riyadhil janna, azitie miangaza, awafutie dhambi zao, awastiri aibu yao, awatakabalie mema yao. Tuombe dua.
Wala yushra'u qira'atu shay'in min al-Qur'ani fi hadha al-mawdi', wala hakuna sunna wala hairuhusiwi kusoma chochote katika Qur'an katika sehemu hii. Wengine usoma Yasin, yallah jamaa Yasin, kisha Yasin qul wallahu 11, sio nini hapo kadha. Jamaa huzua hayo mambo. Hapa yafanywe sio? Soma Yasin pale, ikimalizika qul wallahu 11, zikimalizika basi ndo hapo itapigwa dua na dua ndefu. Haya yote hayamo katika dini, haya ni katika kamusi ya uzushi, bid'a in capital letters, hamna pia haya tena. Wala yulaqanu almayitu hujjatahu kama yaf'aluhu ba'dhu an-nas, pia halakinishwi maiti hoja yake kama wanavyofanya baadhi ya watu. Wallahi ingelikuwa kufa ni hivi ingelikuwa raha sana. Yaani ukishakufa wewe aja mtu, watakuja malaika wawili ni waja wa Allah, usiwaogope. Unafanya mchezo wallahi. Yani bid'a ni kitu kimoja, hujui ucheke hujui usikitike. Yani hivi muona nyinyi mkimwambia yule mtu ndio basi atajibu yale maswali. Wallahi amaluk, amali yako uliyoifanya hapa duniani. Kama sasa hivi ukiulizwa marabuka, rabbi Allah, ma dinu, dini alislam, ma taqulu, huwa Muhammadur rasul, mara moja utajibu. Kwani kazi? Si lazima usome sana ujue kujibu haya maswali. Lakini pale si kujua wewe kuyajibu yale maswali ndio utajibu, ni amali yako uliyoifanya hapa duniani Ndiyo sababu ya Allah kukurehemu wewe. Akishakurehemu akuwezeshe kuyajibu yale maswali. Pale mahali ni pazito, si sahali. Si pahali ambapo mtu atajishika kijitabu hivi atakusomea, kisha mkitoka pale ashajua atajibu. Usiogope. Ushasoma hadithi zazungumzia kuhusu wale malaika wawili, aswadani azraqan, weusi hawaonekani, alafu macho yao rangi ya blue. Hebu wewe siku moja fikiria kwa mfano, yani taa nzima, unajua taa zikizima pale pap huwa waona huoni kitu kwa sababu macho hajazoea. Kisha ile ikizima tu una watu wawili wa macho ya blue wa kuangalia hivi, wewe utatoka na dirisha wewe. Hiyo ni duniani. Alafu sasa sauti yao kama alivyoeleza Mtume, karraad, kama radi, sauti yao ilivyokubwa. Fayujlisanihi, watamketisha. Na hapa sema ataketi vipi, utajua. Ukiingia pale utaona wakaa vipi watu, utaketishwa pale chini. Fayantahiranihi, takiswa pale, kisha utolewe na maneno makali, kiswa kisawasawa, kisha utolewe na maneno makali, uulizwe maswali hayaulizwi ati marabuka. Sasa pale ni hapa duniani, ujitayarishe na amal. Usingoje ukafikiria kitakuja kijitabu chauzwa bookshop utakuja kusomewa pale kisha utajibu. We fanya amali akhi. Pale mahali ni hatari sana, ikiwa mtu hatopita pale khalas, sallallahu alaihi wassalama. Si mahali pasahali, ni mahali pahitaji umuombe sasa hivi Allah, muombe huko duniani akupe thabat katika sehemu kama ile, na kurehemu na kutakabalia amali zako, iwe ni sababu yeye kurehemu subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi bid'a hizi mpaka za wafanya watu wakati mwingine wadanganyike, waone nsahali kule mbele kupita. Kweli hatukatishani tamaa, lakini tufanyeni amal. Usilalie wewe hufanya amal kisha watarajia kule mbele itakuwa sahali. La wallah. Na Allah ashakwambia, ya ayyuhalladhina mattaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Mche Allah. Waweza kumwona mtu ameketi duniani kama hataondoka, kumbe wakati wote waweza kuondoka. Wallahi, kuanzia utoke nyumbani kwako mpaka ufiki kwa mfano kazini unakokwenda, umepitiliwa na sababu zaidi ya 100 za wewe kufa, lakini uzioni wewe. Ikiwa uko kwenye gari wapeleka, umpishana magari mangapi ambayo yakifanya hivi tu ajali itatokea ufile mbali. Huoni zile sababu za mauti za kupita tu, zapita tu. Wewe huwezi katika kupanda ngazi ukateleza ukaanguka upasukia mbali kitu. Kuna sababu nyingi wewe wazizunguka tu, zapita tu. Ikija ikifika wakati wake, sababu yoyote itakuja pale, utaondoka au ukaanguka bila chochote ambacho watu wakiona ni sababu. Maskini alala basi hakuamka tena, khalas. Kisha tufanye mchezo katika huu ulimwengu. Wallahu musta'an. Kwa hivyo pia hilo hamna. Makhurafi wanasema watakuita shekhe hakuna. Sikia yule kila kitu hakuna. Hakuna kweli. Idh lam yathbut bidhalika hadith, hakuna hata hadithi moja ilithubut. Labda utoe hadithi ambayo haikuthubutu, maudhu' basi toa, lakini hakuna hadithi iliyothubutu katika hilo. وإنما المشروع في هذا المقام كما تقدم الاستغفار له وسؤال الله تثبيته. Kilichothubutu ni kuwa tumuombee istighfar le maiti na kumuomba Allah ampe thabati. Wallahi jambo la sikitisha sana. Kuna baadhi ya watu hapa Mombasa yetu hii walikuwa katika sunna na nini, ukiona watetea sunna, mara ghafla wakawachana watu wa sunna. Kuna baadhi yao leo wao ndio wanaotia dua kwenye nini, kwenye kuzika baada ya kuzika. Sasa waweza kushangaa na mtu kama huyo, pengine si ati ni mjinga, ashasomesha mpaka ahkamul janaiz pengine mtu, na yeye ndio yashika bendera ya kutoa nini, kwa sababu watu watamuona mvipi huyu, watu wote wafanya, ye hafanyi. Akiitwa pale Sheikh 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 fulani. Na hili jambo mimi nashangaa, yani mpaka